Watafute mahala pa kuchezea, sio mkoa wa Tanga wala sio Tanga mjini. Na niwaombe wana CCM wenzangu, mara nyingi huwa nawaambia, naomba nirudie, wenzetu hawa kwa kuwa hawana wanachotekeleza, kwa sababu hawana serikali, hawana wanachokuzungumza katika miradi ya kimaendeleo, hawana watakachozungumza katika swala zima la huduma za jamii, elimu, afya na maji, hawana watakachozungumza katika masuala zima la miundombinu ya barabara, nishati ya umeme na kadhalika. Kwa hiyo kama hawana hayo, maana yake hawana agenda ya kimaendeleo watakayoizungumza. Kwa hiyo kama hawana agenda ya maendeleo watakayoizungumza, watakachoweza kuzungumza ni kuikosoa serikali yetu. Sisi lazima tuwe tayari, wanachama wa Chama cha Mapinduzi, serikali yetu kukosolewa pale inapostahili kukosolewa, ili tukafanye vizuri zaidi.
Rais Samia amesha saini mswada wa sheria ya bima ya afya kwa wote. Huu ndio mwarobaini wa kupunguza gharama za matibabu kwa Watanzania hususan wasiokuwa na fedha. Wakina mama tunafahamu changamoto za wajawazito, bado kuna mahala sehemu nyingi mnachangia huduma. Rais amewasikia. Leo nimetoka Dar es Salaam, Rais Samia ametupa bilioni 14.9. Tunamwaga vitanda vya kujifungulia, magodoro. Mheshimiwa Mwenyekiti DC, tunakuletea vitanda 30, magodoro 30, vifaa vya kujifungulia 10, mashuka 60. Huyu ndiye Rais Samia Suluhu Hassan.
Ni kuwaeleza wananchi serikali yao inafanya nini kwa niaba yao ili waendelee kuiunga mkono, na hakuna serikali ya chama kingine zaidi ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga, chini yako wewe tunapata amani ndani ya mkoa wa Tanga kwa kazi unayoifanya ya kuirudisha Tanga katika ubora wake, lakini tunapata amani kwa uongozi wako, tunapata amani kwa kujitolea kwako, na tunaamini mwaka 2024 tunakwenda kushinda mitaa yote 182 ndani ya jiji la Tanga kwa sababu wewe ni